Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda, sallallahu wasallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Watukufu wa Islamu, ilikuwa sina makamu ya kusimama kuongea kitu katika hadhara hii kwa sababu kuna watu wazito wazito, yaani ulimi unakosa kabisa nafasi ya kunyanyuka kisawasawa, lakini kwa radhi zao inshallah, dakika mbili tatu nazungumza kitu kidogo. Kuna Sharifu hapa, kuna Sheikh Samir, kuna Sheikh Walidi, kuna rafiki yangu Sheikh Ali Manga pale, alafu kuna shekhe wetu Sheikh Ali Muhyiddin Mkorogole. Mwenyezi Mungu awahifadhi wote, atutunzie ili tufaidike kwa ilmu zao inshallah. Watukufu Waislamu, hapa nimekuja kumkuta Sheikh Samiri anamalizia kuongea. Lillahi alhamdu, mada yake ilikuwa kuhusu mambo ya watu kuchukua ilmu, wanatakiwa wachukue kwa nani? Ni muhimu kweli kweli, lakini hiyo mimi naona kama level kubwa. Hata hawa wa chini kabisa wanatakiwa wawe na juhudi ya kusoma. Mashaallah, namuona sahibi yangu Sheikh Mziwanda ananitazama, nimefurahi kwa kweli. Nimeona klipu moja inatisha, lakini ndio inavyotakiwa kabisa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hayo ni maneno ya Mtume Sheikh. Hapana ruksa kumtii kiumbe ukamwasi Muumba. Manake ukiwa unaogopa ogopa, watakasirika watu wakubwa hivi na hivi. Basi Mtume asingesema Fatuma binti yangu angeiba, mimi mwenyewe ndo ningehusika mtu wa kwanza kumkata mkono. Haki lazima itendeke popote. Kwa hiyo hawa watu wadogo wadogo ndio nawazungumzia mie, tujitahidi kusoma jamani, sio mambo makubwa tu, hata haya madogo madogo tu, ujue kutawadha, ujue kuoga. Yaani watu mke wake kajifungua, anamwita shekhe aje kumuogesha mkewe. Inna lillahi. Mwanzo mimi nilikuwa najua maskhara, mimi mwenyewe nishaitwa hapa, nishaitwa Unguja, nishaitwa tena Unguja. Mtu anakuja na heshima zake, ukimwona unaona kama shekhe fulani. Kaja pale anakwambia, basi ndo nimekuja shekhe, ukanitilie maji mke wangu. Hivyo wewe alokuambia shekhe sio mtu nani? Yaani wewe kweli mimi nimchukue mkeo nimweke kwenye kigoda, alafu kigoda chote hakionekani kweli? Sasa mimi nilichokuwa na wajibu sasa, niliwaambia, kwani wakati mnatafuta huyo mtoto wenu nilikuwa nakuogesheni mie janaba? Kuoga ni kule kule. Assalamu alaikum.